MKWAJU, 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 MKWAJU.
Naomba uniwekee vitu vyote vinavyostahili.
Haya, sawa.
Tunaelekea wapi?
Huku twenzetu.
Mi huko siendi. Wewe huoni mji ulivyokuwa wazi hivyo? Unataka tutembee kila mtu atuone.
Basi sawa, tuzunguke.
MKWAJU, MKWAJU, MKWAJU.
We huoni, unapenda kugandana kama nini? Unashindwa hata kujua muda na jambo lake.
Lakini wewe ndio chanzo Chanuo. Nadhani ungekuwa na msimamo, haya yote yasingejili.
MKWAJU.
Vipi?
Naomba tubadilishe njia, tusiongozane.
Mbona uko hapa? Kule nyumbani maduka hamna?
Nilikuja kuleta pesa ya mchezo kwa Aisha.
Unatumia umbali mrefu sana kuja kuwekeza kiupato. Ina maana ya mambo nyumbani hayapatikani au?
Kule kila siku vijumbe wanapelekwa polisi. Sasa naogopa mwenzangu. Bora huku nilikozaliwa na waamini.
MKWAJU, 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 MKWAJU.
Habari yako?
Ah, safi tu, sijui huko tokako.
Ah, huko sisi wazima tu, tunashukuru Mungu.
Ah, hapa umekupita msiba. Jana tu tumemaliza kuzika.
Nani tena amekufa?
Si yule rafiki yangu Stella amekufa yeye na mumewe. Inasemekana alienda kwa Mkwaju.
MKWAJU.
Kwani huyu Mkwaju ni nani? Kwa sababu katika kila baya na zuri jina lake linakuwepo hapa katikati.
Huyo ni mganga wa tiba za asili. Inasemekana ana uwezo mkubwa kupitiliza.
Haya, asante kwa taarifa.
Na.
Shoga yangu, nimekuja kwako sijakukuta. Kwa hiyo nitamtuma mtu akuletee au nitazileta zote kesho kwa pamoja. Saizi mume wangu karudi.
Sikiliza Chanuo. Unapotoka kwenda sehemu lazima wewe unaacha maagizo hapa, ili mtu akija kukuulizia awe na nafasi aidha ya kukusubiri au kuondoka. Na hii itategemea na umbali ambao utakao kuwa umekwenda au muda utakaosema unarudi.
Kwani nilipotoka sijaacha maagizo?
Umemwachia nani?
Binti Kurasa.
Umemwambiaje?
Napeleka pesa ya upato.
Sawa.
Chanuo. Chanuo.
Wewe Dondora, tangu lini ukaja kwangu jamani eh?
Sikiza Chanuo, mimi nishalipia kila kitu. Alafu unajua ni jinsi gani ninavyojisikia leo.
Kwa mimi nifanyeje sasa wakati mume wangu karudi?
Kuona niruhusu nitafute mwingine.
We, usisubutu. Mimi sitaki kuambukizwa maradhi, umenielewa eh?
Sasa mimi nifanyaje?
Vumilia. Kesho na usiku tutaonana.
Da.
Sasa hizi kaka.
Nzuri tu. Samahani dadangu.
Hapo mimi sidhani kama mwenyewe kuona talizika kwa hiyo unachokifanya. Alafu sio staarabu unajua eh?
Nimekuelewa.
Toka basi kama umenielewa.
Unaongea na nani?
Kuna mtoto alikuwa anachuna ukuta ndo nikaa namfukuza.
Umefanya jambo la maana kwa sababu ni nyumba za watu hizi. Isije ikaonekana tunajithamini sana sisi kuliko rasilimali zao.
Ndiyo, usijali shemu. Na ndio maana nikaa namfukuza.
Haya, asante. Mbona hujaenda kuchukua ndoo chooni?
Chanuo, naomba uniruhusu nimtumie mwingine.
Nishaongea sitaki. Umenisikia eh? Toka hapa.
Kwani binti Kurasa amerudi?
Hapana.
Sasa huyu ni nani ulikuwa unagombana naye huko nje?
Yule mtu niliyotaka apeleke pesa ya upato ndo amefika. Sasa nimegairi ndo namfukuza.
Punguza ukali mke wangu ili uweze kuishi muda mrefu.
Sio kila mtu unayemuona unamfokea na kumnyima haki uliyemwahidi.
Haki gani hiyo kumnyima mtu tena?
Siyo ya kupeleka pesa ya upato kwa kijumbe, eh? Kumtambulisha mtu na yeye kukubali ulichomwahidi, maana yake umempa haki, hivyo huna mamlaka ya kumfukuza.
Sawa, nimekuelewa. Sirudi tena.
Sikupanga, sikuchagua maumivu, sasa ntafanyaje? Sikutaraji kuzira mbivu, bungo ntatemaje? Amina Rabi, amina, tutaona na kiyama. Sitofosi kupendana, sitofosi kupendana.
Nichukulie tangawizi mbili pamoja na ndimu. Umenielewa?
Sikupanga, sikuchagua maumivu, sasa ntafanyaje? Sikutaraji kuzira mbivu, bungo ntatemaje? Amina Rabi, amina, tutaona na kiyama. Sitofosi kupendana, sitofosi kupendana. Nikisema nimrudie Mungu nishachelewa, sijui kama toba yangu itapokelewa. Hata pembeni yangu kesha chukuliwa, nalia na moyo wangu kwa madawa nilipomnyunyizaka.
Samahani dada. Samahani, sijui utakuwa unaelekea wapi.
Naelekea barabarani.
Tunaweza kuongozana?
Hamna shida.
Asante.
Mkwaju, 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 mkwaju.
Naomba nipatie nyanya na viungo vya mboga.
Kimetokea nini huko? Mbona haupo kama nilivyokuzoea?
Maisha mabaya sana. Kama utagundua kwamba maamuzi yako ulikosea.
Kwa nini unasema hivyo?
Ah, wewe acha tu. Yapo wanaoumiza moyo na kuvunja tumaini la uhai wa mtu kwa makusudi kabisa.
Ukisema itatufanya hata sisi tunahitaji kuingia huko tukajipanga kifikra zaidi.
Ukweli ni kwamba nimegundua mume wangu sio chaguo la moyo wangu. Ingawa kuolewa ilikuwa ni ridhaa yangu mwenyewe. Sio kwa nini nilitaka kuolewa.
No. Pole sana.
Asante.
Mmewe ni mtu wa aina gani? Na anafanya kazi gani kwani?
Yaani mumewe ni mtu asili fulani hivi, sijui hata nielezaje. Yaani muda mwingine anakuwa serious bila hata sababu.
Ni mtu wa hasira hasira sana.
Yaani sijui hata nikwambiaje. Na kuhusu kazi, yeye ni mfanyabiashara, anasafirisha mazao. Na akisafiri anakaa siku moja mpaka siku 4 ndo arudi baada ya kuacha mzigo sokoni.
Mimi nashukuru kwa kunielewesha. Pia nakushukuru kwa kuniokoa. Kama ulivyosema, mimi Chanuo ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana. Ila nashangaa ghafla tu kanigeuka na kuolewa na jamaa.
Sasa naye kwa nini usipotezee ili maisha mengine yaendelee?
Nilishapotezea kitambo, ila wiki hii kuna mengi tumepanga. Na juzi tulikuwa wote. Leo pia tulihitaji kuna vitu kuvikamilisha pamoja, ila mpaka sasa sielewelewi.
Chanuo, samani, nenda kachemsha hivyo vitu ili uweze kuondoa sumu iliyopo kichwani kwako. Vile vile ukichemsha tangawizi ukachanganya na ndimu, akili yako itarudi kama zamani na kupoteza mawazo mabaya kabisa kwa mzani asiye. Lakini kama bado haitoshi, itakupa hamu ya kumpenda mumeo zaidi. Hapana. Mimi sikuwa na maana hii ya kukuzia, ila nimekupatia ili uweze kurudi katika hali yako.
Mkwaju, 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 mkwaju.
Mimi naomba msaada wako. Ikiwezekana tubadilishane namba ili utapompa taarifa zangu baadaye utanijulisha.
Sina uhakika sana kama nitarudi leo, ila nipe. Nitakujulisha. Kama ikishindikana leo hata kesho.
Hifadhi basi.
Ah, poa.
Sikupanga, sikuchagua maumivu, sasa ntafanyaje? Sikutaraji kuzira mbivu, bungo ntatemaje? Amina Rabi, amina, tutaona na kiyama. Sitofosi kupendana, sitofosi kupendana. Nikisema nimrudie Mungu nishachelewa, sijui kama toba yangu itapokelewa. Ata pembeni yangu kesha chukuliwa, nalia na moyo, moyo wangu kwa madawa nilipomnyunyizaka.
Ah, Dondola.
Vipi Batani?
Poa tu mwanangu.
Ah, kumbe mishe huku?
Eh, ndo maana yake. Pita huku kae.
Tafanyaje? Sikutaraji kuzira mbivu, bungo ntatemaje? Amina Rabi, amina, tutaona na kiyama. Sitofosi kupendana, sitofosi kupendana. Nikisema nimrudie Mungu nishachelewa.
Vile vile ukichemsha tangawizi ukachanganya na ndimu, akili yako itarudi kama zamani na kupoteza mawazo mabaya kabisa kwa mzani asiye.
Kwa hiyo Chanuo kabadilika kabisa na kukuweka bize, sio?
Ndio. Ila leo kaniumiza kinyama mwanangu.
Kivipi?
Nishalipa guest na nishamaliza kila kitu. Ila mpaka sasa sina uhakika wowote wa uwepo wake.
Ah. Sasa wewe si uchukue goma lingine tu.
Chanuo hataki. Alafu mbaya zaidi nimetumia madawa ya nguvu.
Do? Hapo sasa ndo kubaya hapo. Kwa hiyo sasa utafanyaje?
Hapa nafikiria kwenda kurudisha hela yangu. Alafu niende kwa demu fulani hivi, yeye ana chumba chake. Kwa hiyo nikimaliza nimpe yule muamala.
Bora ufanye hivyo. Maana kwa jinsi ninavyojua hayo madawa ndugu yangu, hey, yatakutesa leo kucha.
Mkwaju, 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 mkwaju,
Madebe, Madebe, tayari nimeshakuletea vitu vyako.
Sasa nichemshie tangawizi, weka na ndimu, halafu niletee ndo uendelee na shughuli zako.
Mkwaju, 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 mkwaju.